Za nini? Unaweza tu hapo nje. Karibu, you're welcome.
Huko ndo una stay?
Hapa ndo nakaa. Hapa ndo najifichaga.
Huku unajificha babe, ama unaishi? Babe, huku ni mbali manze.
Si mbali sana babe. Hope hawajakusumbua.
Hapo wamenisumbua tu ID nini manze.
Umepeana?
Nimepeana lakini walikuwa nadhani mimi ni Mnaijo tu.
Pole my love.
Yeah.
Nikuletee nini?
Saidie coffee, tea, mandazi I think.
Kuliletwa mojinga.
Mimi sijakosea mtu.
Babe, ni nini? Kwani nani amesema umekoseana?
Sijakosea.
Babe, simama. Hebu amka uketi. Huyo ni jirani. Ni neighbor wangu.
Poa poa. Poa poa.
Wazi. Stacy.
Tutachekiana.
Wazi wazi.
Cool down babe. Huyo ni neighbor.
Si mwenye nyumba.
Si mwenye nyumba. Cool down. Relax. Acha nikuletee maji before coffee.
Mimi sijakosea mtu.
Najua hujakosea mtu. Oh babe. Here is your coffee. Karibu babe, acha kushtuka shtuka.
Uko sure?
Hi, babe.
Hi bestie.
Hey, you get ready. Oh my gosh, you're not even ready.
Aki, I forgot.
And the way your boyfriend is so impatient.
Boyfriend mgani?
Oops, my bad. Wrong house number. I'm sorry.
Babe, boyfriend. He's a guy and my friend.
Nasema my bad.
Sasa manze niko nakwambia. Sasa niko nataka tutoke kwa bed sitter. Okay, kwa hiyo unaona hiyo single room tunaishi. Tutoka hapo tuende kwa bed sitter yenye hapo hivi Githurai ni 2500 peke yake.
Hello.
Hi.
Hi.
Sasa.
How are you?
I'm fine.
Unakaa poa?
Ah, anakaa poa ndio, unataka nini bro?
Niaje? Oh, no, nataka kuongea na yeye kidogo.
Eh. Unaongea na yeye na uone hata niko na yeye.
Yeah.
Hiyo ni funny sana.
Oh, no.
Tuende.
Baby girl, si usikuwe na haraka.
Eh.
Nataka tuongee kidogo tu nini? Because nilikuwa nataka kujua mnaongea nini? Huyu is your brother?
No, no, she's my girlfriend. She's my girlfriend.
Oh, you're the boyfriend.
Yeah, she's my girlfriend.
Oh, that's nice. That's nice.
Eh.
What are you driving? What are you driving?
Eh?
What are you driving? Ndio tujue.
Bro, I'm driving her crazy. Unaniambia?
Oh, you're driving a crazy.
Si ndio tuende uma.
Yeah. I don't know what baby girl feels about the nini Porsche iko hapa.
Cheki bro.
Yeah.
Ukiwa na gari haimaanishi unaweza kuja tu hivyo uteke manzi yangu.
Hiyo ni kweli.
She's my girlfriend.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Sawa?
What are you driving right now?
Eh?
Wewe unaendesha nini?
Sahi. Sahi mimi niko na nini ndege. Air Force.
Uko na ndege?
Air Force.
You have a plane?
Zi like Air Force One, kiatu ya white maziwa.
Ah.
Air Force maziwa.
Oh, shiko his style.
But she's nini, she's comfortable with me. Kwani unadhani anaweza kuja tu juu uko na gari, juu uko na sijui iPhone, juu bro.
No, hiyo ni wewe umesema, but sasa tusikie yeye anasemaje.
Eh. Eh?
Bro, hakuna mtu ako na dread hapa Kenya ako na future.
Si funny. Eh. Ake ni Bungoma Goliath ule ule tu mmoja Isaac. Na leo nimekuja kuongelesha niwaambie kwamba ndugu yangu Brandly ameenda Budai ambapo ameenda huko Budai kufanya kazi ambayo analipwa pesa mingi sana, ambayo nasikia analipwa 1 billion, 1 billion per night.
Dubai, Dubai, Dubai.
Na mimi kile ile ambayo inaniuma, tunafanana na yeye, tunatoshana, ni mrefu kama mimi. Alafu analipwa pesa mingi, mimi niko hapa, watu wakiniona kwa barabara wananiuliza Brandly, Brandly, si tuliona ulienda Budai, tuliona ulienda Budai. Na analipwa pesa mingi sana huko Budai. Na ujue ile inaniuma kwanza ni anaweza fanya hata makosa huko Budai, akifanya makosa Budai, alafu mimi nishiko hapa Kenya, ikuwe ni kama mimi ndio nimefanya makosa kwa sababu tunafanana sana. So ningependa serikali ingilie kati, hiyo pesa ambayo analipwa kama ni mingi, pia mimi nikula hata 80%, akule hiyo 8, hiyo 20% ambayo imebaki juu tunafanana na ni ndugu yangu sana Brandly. So manze guys, manze nimewaita hapa hivi manze. Juu jana tukiwa kwetu tulikuwa hivi wanne, si ndio?
Simu ya mamangu ilipotea. Kuna msee mwenye aliiba simu ya mamangu jana tukiwa kwetu na tulikuwa tu hivi wanne, si ndio? Na ilipotea jana na, sawa. Wazi manze. So nataka tu mniambie mwenye aliiba hiyo simu. So manze tukianza na wewe Mwesh. Mwesh uko class 7, si ndio?
7.
Class 7 hata hujui kutumia simu, obvious huwezi iba, si ndio? Tukija kwako manze ni Ethan, wewe huwezi niibia, wewe ni mori wangu.
Eh.
Hadi unalalanga kwetu. Kitu je potea, si ndio?
Haijai.
Unakuwa na simu ngapi?
Mbili.
Mbili, si ndio? Kuna simu mbili, si ndio? Na obvious huwezi iba simu, si ndio?
Siwezi.
So manze mimi nataka tu mwenye aliiba hiyo simu manze, kama unajua ndio liba, we nipe tu hiyo simu manze juu
Na tulipatiwa hadi chakula bana na msee anaiba tu simu.
na msee tu akaiba, si ndio?
Ah.
Like sijui mbona msee unaweza iba kwetu bro, na niko hadi mkapewa hadi chakula, si ndio?
Chakula.
But mimi na kitu niko sure, mwizi ako hapa hapa chini kwa sisi watu watatu, unaona?
Tu hapa na sisi.
Mwizi ako hapa hapa bro. Kama ndio liba, kama ndio liba hiyo simu manze, wewe tu leta hiyo simu. Mwizi ako hapa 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 hapa. Kama ndio liba manze, mimi nataka tu hiyo simu.
Mwizi ako hapa hapa tu chini.
Umesema kesho tunaingia wapi?
Ninge Mandera.
Mandera. Hebu nisaidie list ya barabara za huko.
Ah, ndio hapa.
Hata ushatengeneza.
Ah, kitambo.
Tunaingia Mandera. Hii barabara hii ni Mandera, Ramu, Gare, Elwak, Kobo, Kotulo. Wacha nione kama nitakram. Barabara itatoka Mandera, ingie Ramu, iteremke hadi Kotulo, ingine iteremke hadi Kobo, ipitie Dubai, itoke kwa Mlima, alafu ifike Isiolo.
Ah,
Hii list kweli nitashika kweli? Na umesema salamu za watu wa Mandera ni gani?
Musangarire.
Salamu za kinyumbani.
Ndio hiyo sasa.
Musangarire.
Musangarire.
So nitaingia huko niwaambie Musangarire mwakuyanza adoa nyumba.
Ah, hapo boss. Ah, hapo hiyo ni watu wa Murima hiyo.
Ha? Hiyo ni ya watu wa Mlima.
Hiyo ni ya Murima. Mkosme.
Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira. Noise pollution, noise pollution. Kazi, kazi, noise pollution, noise pollution. Hapa hivi.
Alongside Mokaya the Great. It is what it is.
Ha?
Sema.
Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira eneo gatuzi la Nairobi. Na tumekuja hapa hivi kwenu, tunasikia kama wanafanya kitu inaitwa noise pollution.
Inspiration gani?
Mna minyama, wanyama ambao wanapiga makelele hapa hivi, wanaleta noise pollution kwa majirani.
Wanyama wa gani?
Pia nasikia kuna mtoto hapa hivi ndani anayepiga makelele, analeta noise pollution kwa majirani.
Sasa si mtoto kwa kila familia. Hata kwa majirani kuna watoto.
Tumesikia mnapiga noise pollution na tumekuja kuwachukulia hatua. Hii kaunti yetu ya Nairobi lazima tusafishe. La.
Hatuko Nairobi, tuko Kisii.
Eh?
Si tuko Kisii?
Mkubwa.
Hapa si Nairobi.
Mkubwa. Hatuko Nairobi.
Tuko Kisii.
Tuko Kisii. Ni ukweli, ni ukweli.
Eh?
Tuko Kisii, tuko
Tuko
Tuko Kisii
Kisii.
Kisii.
bwana. Eh?
Hatuko Nairobi.
Hatuko Nairobi?
Hatuko Nairobi.
Hapa tuko Kisii.
Unajua mimi nimezoea kufanya kazi, mimi ni mchapa kazi huko Nairobi. Sasa nimezoea kazi.
Sasa hapa tuko Kisii, hatuko Nairobi.
Mkubwa.
Eh?
Hii nayo hii ni mbaya. Tuko Kisii, tuko Kisii.
Utanisamea kidogo hapo hivyo basi.
We bwana, hata time ya kukaa hata na bibi yako unapatanga saa ngapi?
Bibi yangu.
Eh?
Sasa hiyo ni pasa na hiyo.
Toka hapa bwana.
Eh?
Toka hapa.
Hapa tuko Kisii.
Tuko Kisii mkubwa. Tuko Kisii, tuko Kisii.
Toka hapa bwana.
Nuru wapi wapi?
Ni post, ni post.
Ah, kata kata hiyo, kata hiyo, kata hiyo.
Ni cut.
Kata kata.
Sawa sawa sawa.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay, niko Leti, ile timu moja Bungoma, Isaac, Nekesa, Obudai.
Yes, Goliathi.
Yeah.
Naona hadi leo umevaa vizuri, umevaa kama mheshimiwa, uko juu ya gari. Kuna kitu tuambii bana?
Ile ambayo nawaambia ni kwamba 2720 nitakuwa naulizia kura, Nitakuwa naulizia kura ya Parliament of MP.
2027. 2027. Member of Parliament.
Hiyo member of Parliament wa Karaino, na ambao nitakuwa naulizia kura hapa hivi.
Unamaanisha Nairobi yani?
Karaino.
Nairobi.
Karaino.
Nairobi.
Wewe bwana, unajua mimi natumia sheng ile ambayo vijana wanaelewa.
Oh, nimekuelewa.
Karaino.
Unamaanisha Kanairo.
Hiyo, mama hiyo.
Oh, hiyo ina shida basi.
Hiyo nitakuwa naulizia kura na naomba tu mnipe support yenu.
Hiyo. Oh, ina shida. Naona hadi leo hadi uko na pesa hadi ukanunua Coca-Cola yako hapa hivi unakunywa.
Hii ni Coca-Cola.
200 ml.
Uh-huh.
Ile Coke mwala.
Ah.
Mwala hiyo. Hiyo.
Okay.
Sasa ndio nimenunua hapa hivi. Nishakuwa na pesa sasa hivi. Sasa nitakuwa nakunywa Coca-Cola.
Pesa mingi hiyo, hiyo ni pesa ngapi hiyo?
Hii Coke ni pesa mingi sana, siwezi kuambia bei.
Ai, so tuambie bana, acha hizo.
Siwezi kuambia bei.
Ah, niambie, mimi nataka kujua.
So, ni 20 bob.
Hiyo ndio pesa mingi?
20 bob mbao,
Hiyo ndio pesa mingi wewe mzee? Sasa basi wacha niombe hadi kesho nionyeshe kiasi.
Wacha niweke mate ndio usiniombe.
Ah, is that just quick?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay, ni Goliati ule tu mmoja wa Bungoma, Isaac Nekesa ule wa Budai.
Ehe, leo Goliath, leo tuko na gari gani hapa hivi?
Leo tuko na gari ya Porsche Cayenne ambayo ndio hii hapa hivi.
Ah, Goliath ni Porsche Cayenne.
Porsche Cayenne.
Porsche Cayenne.
Kayembo.
Ah, Porsche Cayenne bro.
Oh, ujue nimependa kuku sana sana, napenda ni Cayenne. Na hii gari ukiangalia hapa hivi, tunaiuza pesa, tumeshukisha bei kutoka 6.5 billion mpaka 7.2 billion.
Sasa hapo umepandisha hadi si billion. Tumetoa 7 million na tumeleta kwa 6 million.
Kwani huu umeniambia niseme nini?
Sema ni 6 million.
Huu wewe wacha ujinga, umesema umeniambia niseme nini?
Unashukisha shukisha hadi 6 million basi.
Hadi 6 million. Sawa sawa. Alafu ukitaka magari enda kwa www Todd
Ni WWW. Sema W.
Talbo.
W.
Talbo.
We bro.
Wewe bwana umeniambia niseme nini?
WWW.
Sawa. Ile kitu ambayo mtafanya sasa, mwende kwa Instagram, munifollow @mokaya_46. Wacha nipige maposti. Sawa sawa.
Na mfollow pia Warui.
Ndugu zangu wa Kenya, leo hii tumekuja mbele yenu kuomba msamaha sisi kama Watanzania. Mnaoona kando yangu hao wote ni Wakenya wenzenu, kuonyesha kwamba hatuna uhusiano mwema na nyinyi. Ile tunaomba ni kwamba Wakenya muache kutusi rais wetu. Mnatumia hizo vitu ambao mnamtengeneza kwa kibonzo, sijui A O O O I K, eh?
AI. AI.
Hiyo AI hiyo mnatumia kumtusi rais wetu. Sisi kwa Kenya tunavyoheshimu rais wenu, pia sisi heshimu rais wetu.
Si hatuheshimu wingi wetu.
Eh?
Hatuheshimu wingi wetu.
Wakenya tafadhali, tulisikia mkituambia kwamba first lady wetu ni mwanaume. Tukubali matokeo sawa sawa, tukishakubali wa Kenya, mshashinda. First lady wetu akiwa mwanaume, tafadhali wa Kenya, hata tuliposema kwamba nyinyi ndio mnakunywa pombe, pombe ni sisi twanywa, si twanywa sisi, si Watanzania, sisi ndio twanywa hiyo pombe. Kwa sababu after hapa hivi mimi nikitoka hapa hivi naenda kunywa hiyo Yohana Mtembei, Yohana Mtembezi,
Johnny Walker.
Yani Johnny Walker hiyo.
Eh?
Johnny Walker.
Oh, hiyo inaitwa hivyo kwa Kiingereza.
Johnny Walker.
Hivyo.
Wakenya sisi tuomba msamaha, tuwapa kongole kwa kazi nzuri mnaifanya, maendeleo yenu mnafanya nzuri sana.
Hawajui kongole.
Eh?
Kongole hawajui.
Sawa sawa, samahani wa Kenya. Mtusamie jamani.
Sema one time.
Eh?
One time.
Eh?
One time.
Wewe mtamu.
One time.
One time.
Wewe mtamu. Mami.
Nini?
Mwalimu alituambia shuleni tukikuja nyumbani mzazi atusaidie kufanya homework.
Enda babako ndio ule pale.
Kama ni baba acha tu nitajifanyia.
Kwani yeye sio mzazi?
Wewe.
Eh?
Ni homework ya nini?
Maths.
Kaa hapo. Hiyo nitakusaidia saa hii. Ehe, umesema ni hesabu eh?
Eh?
Umesema ni hesabu. Wewe unaona 4 plus 1 ni 172.
Si waji
Nauliza swali.
nifanye hesabu nika Eh?
Mokaya nakuuliza. Hii matunda moja hii ukiweka na hii ingine, hizi ni ngapi?
14.
Ni ngapi?
14.
40. 1 2. Sema 1 2.
1 2.
14 inatoka wapi? 14 inatoka wapi?
Simiacha.
Yaani mimi unajua mimi when I was in school sikuwa nafanya hivi kama wewe. Sisi hatukuwa tunatumia hata hizi vitu mnatumia calculator ama nini.
Ulifanya nini?
Wewe. Mimi nimefanya actuarial science. Unasikia? Sema actuarial science.
Mami. Mami, acha niende kwa mamangu.
Kaa hapa. Uende kwa mamako. Piga hiyo hesabu. 4 plus 1 itakuwaje 172? Sema 5.
5.
5.
5.
Saitani.
Nashukuru. Tena tena glosi glosi.
Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One time.
Eh?
One time.
We mtamu.
One time.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao wengi wanasema kwamba oh,
Nimeona kuna mwenendo, trendi, mtiririko ya wanaharakati kutoka Kenya. Wanakuja hapa kutuharibia kwa sababu kwao kushaharibika jamani. Na asubuhi nimeona wamesema kwamba nimekufa. Jamani, wote warudi kwao kwa sababu wameharibu kwao na hatutaki maneno yao, waende, waende. Tuko sawa.
Bunge la Tanzania limemuunga mkono Mama Samia, hata wamuunge miguu ama mabega. Walifanya kitu mbaya.
Stay focused.
Okay.
We apologize for everything you have done or we have done to you. It has been nice. We want to thank everyone to reading for 39 years. So going forward, unfortunately, we are here to stay.
So we will be here for the longest
till death do us part.
Sasa unataka kunibia.
Unaendaje?
Unataka kunibia.
Ai, sasa unacheki Huko kuna inakuwaga noma.
iPhone.
Sasa unafaa ufanyaje?
Aki asante, aki asante.
Acha nikushikie wasikuibie.
Naweza kushikia.
Acha hiyo wasikuibie alafu ndakutumia my area.
Utanitumia Via?
Utaipata tu home. Si manze najua ile parcel, mcheza na maparcel nini utaipata tu kwa mlango. Najua manze kutembea nayo itaenda.
Walai.
Na mimi kutembea nayo iko safe. Unaona amerudi?
Eh.
Ndakupea utaipata home hapo kwa mlango.
Saa ngapi? Nafaa kushoot.
Ndakutumia tu. Ndakutumia masaa, unashoot saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1 on time lazima.
Aki, asante ndugu.
Wazi?
Asante. Unitumie please. Aki niko safe. Wow, my phone is safe.
Eh, bro, uko sawa kweli?
Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Yeah, bro, siko sawa. Pilipili ni mingi bro.
Mamoti.
Ah, poa. Sasa customer.
Kwaje?
Niko poa.
Nimerudi.
Umerudi?
Eh. Na last time by the way ulinifanya mbaya.
Nikupimia ngapi? Oh, leo nitakufanya vizuri.
Haya.
Sitakufinya sana.
Sawa, nataka ubambla ya 50 na omena ya 150.
Oh.
Eh.
Wacha nikutengeneze.
Nitengeneze tafadhali.
Haya, hii ni sahi tu.
Mambo yako.
Najua nilikufinya lakini leo sitaki kukufinya.
Bambla pia uongeze.
Geusi ni demu yangu.
Nitafutie yenye imenona, yenye iko na kanyama at least.
Hii iko sawa, hii iko sawa.
Iko sawa.
Hii iko sawa, hii iko sawa.
Iko sawa?
Eh.
Uko sure?
Niko sure.
Sawa basi, asante.
Ah, hujanilipa?
Oh, guy pole. Hiyo si imetosha, ama unataka nikuongezee? Unataka nikutip leo?
Babe, niongeze siku.
Ah, babe.
Guy, nimekusurprise huku mtaa.
Mambo.
Poa.
Unafanya nini huku babe?
Ngo tunatengeneza stima hata ndo nikaona ni branch hivi. Kumbe unaishi huko?
Eh, naishi huko hata nilikuwa nanunua sapa.
Wabambla unakulanga?
Eh.
Ai babe, si uniweke kwa hesabu leo.
Ah, babe wewe wacha. Hebu tuende. Ochi sawa, bye. Haya.
Mama, mama, watu umechafua nguo ya dadi ile imependanga kuvaa. Ah, mama. Watu umechafua nguo ya dadi imependanga kuvaa.
Sawa, sawa, tuna nika Mtura, sawa, twende.
Mama, si twende bae mtura. Twende.
Babe, songea.
Sasa hivi ni nini sasa? Kwani anakuwa na mtoto? Sasa niende ni watch movie, ni download app inaitwa Usin app, ni watch movie. Mambo ya mapenzi imenikataa.
Link on my bio, press the link, download the Usin app, upate kuona movie. Wachana na mapenzi. Get entertained with Usin app.